Swali lake.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya wananchi wa Kinondoni hasa kata ya Kigogo, Mzimuni, Magomeni na Nanasifu wapatie jawabu lao.
Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Simbachawene, majibu ya swali hilo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Saidi Mtulia, mbunge wa Kinondoni kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali kupitia Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, TAMISEMI, kwa kushirikiana na Benki ya Dunia na Shirika la Maendeleo la Uingereza DFID inatekeleza mradi wa Tanzania Urban Resilience Program ambao unalenga kuzisaidia halmashauri na serikali kuu katika kukabiliana na athari zitokanazo na mabadiliko ya tabia nchi. Mradi huu unalenga kutatua changamoto zinazolikabili bonde la mto Msimbazi lililopo katika jiji la Dar es Salaam. Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi huu ulibuniwa kupitia mchakato shirikishi uitwao Charrette ambao umewashirikisha wadau wote katika ngazi zote kuanzia mwezi Januari hadi Agosti mwaka 2018. Mradi huu unatekelezwa na utaleta manufaa makubwa katika jiji la Dar es Salaam ambapo utaongoa maeneo yaliyo hatari kwa mafuriko na yanayofanya salama kwa maendeleo ya jiji la Dar es Salaam. Na utapendezesha jiji kwa kuweka maeneo mazuri ya maegesho ya magari, yani Dar Central Park, first of its kind in Tanzania and East Africa. Maeneo kwa ajili ya shughuli za umma kama mikutano na matamasha, na kubadilisha eneo la mto Msimbazi linalokumbwa na mafuriko kuwa eneo linalofaa kwa ajili ya michezo na lenye manufaa ya kiikolojia kwa jiji la Dar es Salaam. Mheshimiwa Mwenyekiti, andiko la mradi linaonyesha gharama za utekelezaji mradi huu ni kiasi cha dola za Marekani milioni 120, na tayari DFID kupitia mradi wa TULP imeonyesha nia ya kutoa kiasi cha dola za Marekani milioni 20 kwa ajili ya bonde la mto Msimbazi, na vile vile Benki ya Dunia kupitia mradi wa Dar es Salaam Metropolitan Development Project DMDP imeonyesha nia ya kutoa kiasi cha dola za Marekani milioni 100 kwa ajili ya kukabiliana na changamoto za bonde la mto Msimbazi.
Mheshimiwa Maulid Said Mtulia, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mwenyekiti kwa kunipa fursa ya kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nianze kutoa shukrani zangu za dhati kwa serikali yetu kwa kutekeleza miradi mingi iliyokuja kutatua matatizo ya wananchi hasa katika jimbo letu la Kinondoni. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, majibu ya serikali na yakubali na ya muda mrefu, na wakati wa bajeti Mheshimiwa Matali aliuliza Wizara ya Fedha kwa nini miradi kama hii ambayo wafadhili wako tayari kutoa pesa inacheleweshwa, na wizara ikasema gharama hailingani na uhalisia. Je, majibu ya serikali ambayo imekoti gharama ile ile ya dola milioni 120, sasa wanaona gharama hizi zinaendana na wakati zitaenda kutekelezeka? Swali la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali kama inakubaliana nasi mradi huu ni muhimu kutekelezwa, na kama inaendelea kusema gharama hizi ni kubwa, wanafanya mazungumzo kuja kwenye gharama halisi au wanachagua kuweka wawekezaji wa ndani ili bonde hili lipate kujengwa na wananchi walipe fidia wapate kuishi maisha bora?
Mheshimiwa Waziri, majibu ya maswali hayo ya nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Mtulia, mbunge wa Kinondoni kama ifuatavyo. Ni kweli kwamba gharama hizi ndizo gharama ambazo zimeandikwa kwenye andiko, na andiko lile, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni andiko zito na kubwa sana, na bado mchakato unaendelea kwa sababu tarehe kesho kutwa mimi mwenyewe nitapokea uwasilishaji wa andiko hilo kutoka kwa wadau hao waliolitayarisha. Ni kitu kizuri kwa kweli na ni kitu kikubwa sana, na kwa hivyo ndani ya serikali lazima tupewe muda wa kuchakata Ili tuweze kutoka na kitu kizuri, kwa sababu kusema ukweli gharama hizi pamoja na kwamba zinaonekana kubwa, lakini pia ni lazima tuone kwamba nao mto Msimbazi ni mrefu, lakini pia unaweza kugeuzwa badala ya kuwa tatizo ikawa na fursa kubwa, kama nilivyosema kwamba kutakuwa kuna parking, kutakuwa kuna ma conference, kutakuwa kuna vitu vikubwa vingi sana ambavyo vitajengwa kando kando ya mto Msimbazi, lakini pia kuleta kutunza ekolojia na kuleta radha na uzuri wa maeneo ya mto Msimbazi kuanzia mwanzo wake mpaka mwisho. Kwa hivyo kwamba gharama ni zile zile ni kweli, bado mpaka sasa ni zile zile, lakini mchakato ndani ya serikali unaendelea. Na kwamba kwa kuwa gharama ni zile zile, sasa je, serikali iko tayari? Ni kwamba serikali kwa maana ya uzuri wa mradi iko tayari, lakini swala la fedha ni swala ambalo pia linahusika na Wizara ya Fedha, na sisi bado tunaendelea na mchakato katika eneo letu, na baadaye taarifa yetu ikabidhi na ikibidi hata kuja kufanya wasilisho hapa bungeni ili wabunge muweze kuona na pengine wananchi nao waweze kujua namna ambavyo kwa kweli mto Msimbazi na Dar es Salaam itakavyokuwa baada ya utekelezaji wa mradi huu. Kwa hiyo niwaombe wananchi wa Dar es Salaam kama walivyoshiriki vizuri katika uandaaji wa mradi huu, basi tuendelee kushirikiana na wawe wavumilivu, kwa sababu hili jambo si jambo dogo, ni kitu kikubwa sana. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Dau na Mheshimiwa Yusuf.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru. Matatizo haya ya mto Msimbazi yanafanana sana na matatizo yaliyopo maeneo ya Hananasif. Sasa je, Mheshimiwa Waziri, kwa kuwa World Bank wako tayari kutupatia fedha kwa ajili ya kuondoa matatizo haya ya mafuriko katika mto ule, je, ni lini za serikali itaridhia hili?
Mheshimiwa Waziri, majibu kwa ufupi ya swali hilo fupi la nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Dau mbunge wa Mafia kama ifuatavyo. Utayari wa Benki ya Dunia ni jambo moja, lakini uhalisia wa gharama pia ni jambo jingine. Kwa hiyo kama serikali, sio kwamba ni serikali inayepokea pokea offers tu, lazima tuangalie kwamba tunachokipokea kina tija na je, gharama yake ni sahihi. Kwa hiyo nipende tu kumhakikishia Mheshimiwa mbunge kwamba sisi kama serikali tuna nia ya kutekeleza mradi na andiko liko tayari, na kwa kweli wadau wanaojitokeza sio World Bank tu, wako na wengine wanaojitokeza wengi, lakini lazima tutafakari na kuangalia uhalisia wa gharama, na hivyo nikuhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba serikali itafanya uwekezaji, lakini kwa kuangalia uwezo wa uchumi wa nchi yetu, lakini pia na aina ya msaada tunaopokea.